Haya, karibuni sana katika chaneli yetu ya Mtabiri Mkuu wa Afrika. Niko katika mlolongo wa kuzungumza habari za madini vile vile, watu wanapenda mada hizi, lakini msipende tu, zichukueni na fanyeni kazi, mtafanikiwa katika mambo yenu. Na hivi vitu hakuna mtu akukwambia, nitakwambia mimi tu, hamna mtu tena akukwambia. Tafuteni mtu wote kama kuna mtu atawaambia, hakuna. Kwa hiyo mimi leo nataka kuzungumza habari za madini. Na kama nilivyozungumzia madini haya yana kazi mbalimbali kwenye miili yetu kutokana na wewe vile unavyotaka ya kusaidia, unataka kusaidia nini? Kwa hiyo utofauti wake, usije ukavaa madini mengine wakati wewe unataka jambo lingine, maana jambo lako halitakuwa. Sasa nimeshazungumza madini ya aina mbalimbali, nimeshazungumza ruby, nikaja nikazungumza greenet, nikazungumza yellow sapphire, nikazungumza vile vile dhahabu au gold, lakini pia nikazungumza diamond ama almasi nimezungumzia. Sasa leo nitazungumza madini yanaitwa black tourmaline. Hii ni jiwe jeusi. Nataka kuzungumzia mimi leo lina maana gani katika mwili yetu. Watu wanavaa black tourmaline lakini hawajui kazi yake nini, hawajui kazi yake nini, inasaidia nini? Watu hawajui, wanavaa hapa lakini hawajui. Sasa mimi nataka nikuweke wazi hiyo black tourmaline kazi yake nini. Black tourmaline kazi yake ni kuficha maovu yetu. Nisikize mimi na nataka kuambia mtu, black tourmaline kazi yake kwenye miili yetu ni kuficha maovu yetu, na ndio maana lile jiwe ni jeusi. Kwa hiyo kama unataka kuitumia hii black tourmaline, ni watu wanaofanya vitu vya siri ili vitu vyao visijulikane. Kazi ya black tourmaline ni kuficha siri, na nisikilizeni mimi, hakuna mtu atakao kwambia. Kwa hiyo kama unataka kufanya vitu vyako ni vya siri visijulikane au visifahamike, tafuta hiyo black tourmaline, itakusaidia katika maisha yako na mambo yote yatakwenda vizuri. Black tourmaline ni kitu cha uovu, kufanya uovu wako uonekane mzuri. Na black tourmaline ndio mtu anaweza akafanya vitu vibaya kabisa, lakini akaonekana ni mtu mzuri. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ya black tourmaline kwenye miili yetu. Hiyo ndio kazi kubwa kabisa ya black tourmaline kwenye mwili yetu. Kwa hiyo kama unafanya vitu vya siri siri, hutaki vitu vyako vikafahamika, tafuta hiyo black tourmaline, mambo yatakwenda vizuri kabisa. Hii ni jiwe la waovu tunaliita, tunaita jiwe la waovu. Wale watu waovu wote ndio wanatumia kito hiki. Umeona? Kwa hiyo wewe kama unataka vitu vyako visijulikane, unataka ufanye vitu usionekane, ni hiyo black tourmaline. Kuna inavyofanya, watakiwa sasa ufanye hicho kitu alafu uvae kile kitu. Kile kitu kitatoa mionzi, kikitoa mionzi kitaingia ndani ya mwili wako, ndio kitaficha uovu wako. Kwa hiyo unasikia wale watu wanasema kwamba wanafyagiliwa, yani kazi yake ni kusafisha, au sio bana? Kusafisha ule ubaya wako hauonekani, unaonekana wewe mtu mzuri. Kwa hiyo ndio kazi yake hicho kitu kinaitwa black tourmaline. Kwa hiyo kama unatumia hicho basi ujue kazi yake ni hiyo. Kwa hiyo usivae black tourmaline wakati unataka mambo yako yajulikane, utafeli. Tuko pamoja hapo? Usivae black tourmaline wakati unataka mambo yako yajulikane, utafeli. Hii ni kitu ya kuficha kitu. Nataka vitu vya kujificha ficha. Ni kitu cha uovu na kuweka wazi hiyo, na hakuna atakaye kuambia vitu hivyo. Kwa hiyo nimekuweka wazi kwa kifupi kazi ya black tourmaline kwenye miili yetu ni nini. Na hii black tourmaline ikipitisha, kama unataka nywele zako ziwe nyeusi, nataka nikuweka, unaona wale wanaofuga afro, wanaofuga afro wale, umeona wanakuwa na nywele nyeusi. Hii ipo kwenye mafuta fulani ya nywele pia ipo hii black tourmaline. Hii kazi yake ni kufanya nywele ziwe nyeusi. Kuondoa uzee ndio kazi yake hii black, inaitwa black tourmaline, ni kufanya wewe nywele zako ziwe safi kabisa, ndio kazi yake, na ipo kwenye madini, hata kwenye kalikiti ipo hii black tourmaline. Lakini sasa kwenye kalikiti ni mpaka uinunue, lakini hichi kitu chenyewe ukikivaa ndio kazi yake hiyo, kuleta giza katika mambo yako na kukuonyesha wewe ni mtu mzuri wakati si mtu mzuri. Kwa hiyo hii ndio kazi ya black tourmaline. Nimeongea kwa kifupi leo, lakini kwa maswali, kwa maoni naweza kupokea maoni yako. Mimi baada ya kusema niseme asante sana kwa kusikiza. Karibuni tena siku nyingine kwa mada nyingine. Kwa kifupi ni hayo, asante sana.